Okay.
Karibuni.
Sawa, vipi majirani zako? Unacheka nao vizuri au?
Mimi nacheka na majirani zangu vizuri, hatuna ubaya.
Haya. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo, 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 mfumo.
Karibuni.
Nini? Na sivu hivi viatu.
Wewe ingia tu.
Hodi mpaka ndani.
Ingia.
Sawa. Hii ndo TV ya.
Tebo yangu kama mnavyoona kila kitu changu.
Sawa.
Kuna TV.
Ah, sawa. Sawa. Kwa hivi vitu hii dressing table. Dressing table hii.
Na ile pale ni rice cooker.
Oh, sawa. Sawa, twende nje. Kwa vitu vyako vina gezo. Ofisini hapo. Ah, nimetoka kidogo hapa nimekuja kumtembelea mteja. Nipo na kijana wangu kwa hapo kijumla tumeegesha kidogo. Haya sawa. Narudi sasa hivi. Haya. Dadangu, nimejilizisha vitu ambavyo ulivyokuwepo navyo na umeingia kwenye vigezo vya kuchukua mfumo. Sawa? Kocha kufanya, utakuja na mdhamini wako, utakuja na zile picha zile, ili mradi tuweke kwenye zile fomu. Ehe.
Mimi niseme nashukuru sana, maanake nilikuwa nazihitaji sana hizo pesa. Kwa kuwa nimekizi vigezo, basi mimi leo leo nakuja huko ofisini. Kwa muda sio mwingi.
Samahani. Halo kiongozi. Nimetoka nimekuja kumtembelea mteja mara moja hapa. Sio muda mrefu narudi ndugu yangu. Haya sawa, nisubiri hapo hapo. Sawa, nisubiri. Haya. Basi sawa dadangu, mradi hivyo vigezo na masharti, wewe tayari hela mfumo zipo, zinahitaji watu.
Sawa, nakuja kuchukua.
Kama uvongea siku ile unanitangazia kwa watu, unahitaji mji mzima wajue kama Kobelo nakopesha mihela ya mfumo.
Yaani kuhusu hilo usijali, maana huu mji wote, mtaa wote huu unafahamu swala la mfumo kupitia mimi. Yaani mimi ni wakala wako mzuri sana. Kwa hiyo usijali, mimi hapa kikubwa ngoja nijiandae andae hapa na kuja huko na mdhamini wangu kuchukua hiyo hela.
Nafurahi sana mteja wangu.
Sawa.
Haya, ngoja tukuache basi.
Aya bwana, karibuni.
Kwa hiyo wewe utakuja na mdhamini tu, utakuja na mdhamini, mimi nimejilizisha, utachukua mihela ya mfumo, wiki kubwa ushaingizwa kwenye mfumo, sawa?
Sawa, imeisha hiyo.
Haya sawa dadangu.
Aya, baini.
Haya sawa.
Aya.
Hey, kiongozi. Biashara ya mfumo inanipa raha. Biashara ya mfumo mimi inanipa raha. Inanifanya. Karibu. Mkopo. Mkopo mfumo. Karibu.
Asante. Sasa kaka.
Salama kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama, imani wewe, sijui wewe.
Mimi si jambo, namshukuru Mungu.
Karibu mamangu.
Kwanza samahani.
Sawa.
Hapa nilikuwa nahitaji mkopo.
Sawa, unaishi wapi?
Mimi naishi Kiume Pesa hapo.
Pale kwenye matofali matofali.
Ndio.
Sawa. Vipi, umejenga ama umepanga?
Kakangu mimi nimejenga na nyumba yangu.
Umejenga.
Ndio.
Wewe ndo mzuri. Lakini sawa. Sasa mkopo mama, hapa ofisi umefika. Kuna fomu hapa nabidi nikupe.
Ndio.
Hiyo hii fomu utaijaza yenyewe ina maelezo kila kitu. Ehe. Fomu yenyewe ni hapa hii. Hii fomu hapa utaweka picha yako.
Ndio.
Hapa utaweka picha ya mdhamini. Lakini yenyewe inajieleza, uisome ukiwa umelizia basi Kwa vizuri.
Kakaangu.
Ndio.
Yaani hapa nimefurahi kwanza kuingia kwenye jengo hili, maana kuna siku nilikutana kuna dada mmoja hivi alinielekeza hapa, kanambia bwana, kuna kampuni inaitwa Mfumo.
Sawa.
Yaani wana riba nafuu, umeona? Nami nikiangalia huko kwenye kikundi changu, yaani kuna riba. Nikawa naomba dua basi nimalize mapema. Basi nilivyomaliza tu nikasema ngoja nende sasa huko kwenye mfumo nikaangalie mfumo wake uko vipi.
Haina shida.
Kwa hiyo hapa nimeridhika kwa kweli. Ehe.
Lakini vitu ambavyo vya kuzingatia, utaenda kwa mjumbe, utepe kwa mjumbe, kutoka kwa mjumbe unaenda serikali za mitaa.
Ndio.
Ukienda serikali za mitaa utatoa vitambulisho kopi, kitambulisho chochote kama cha una leseni, unaendesha migari, umeona, una kitambulisho cha kupiga kura, una kitambulisho cha uraia, vyote vinafaa. Ukishatoka hapo sasa unavileta hapa, unakuja na mdhamini pamoja na picha yake. Kisha kuja hapa mamangu, hakuna maelezo, utaandikisha tu mimi nataka 500,000, nataka 300,000. Lakini katika laki tunaanza kukopesha kuanzia shilingi 50,000. 50,000 unarejesha kwa shilingi 60,000. Inazidi 11,000 tu. Alafu kipindi ambacho nikikupa 50,000 sikukabidhi 50,000, nakupa shilingi 45,000. 5,000 inaenda kwenye upande wa nani? Upande wa fomu. Ukikopa 50,000 tunakata 5,000. Ukikopa 100,000 tunakopa 10,000. Kwa hiyo utakabidhiwa 90,000 kesh. Ehe.
Yaani kakaangu, kwanza hapa niseme asante.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kulipata jengo hili lenye mfumo wenye riba nafuu. Yaani nashukuru sana kweli.
Sawa.
Basi ngoja mimi nende nikafuate maelekezo yako ulionipa wewe. Alafu nijitahidi kwa leo leo nirudishe fomu, maana nina shida hela kakaangu, yaani nimefilisika. Yaani.
Basi haina shida, wewe tu na utachukua nani picha mdhamini na picha yako, utaenda kwa mjumbe, utamalizia serikali za mitaa. Ukija hapa mamangu, basi nakupa mkopo, utachagua kiasi chochote unachokitaka. Kama utaanza na 50,000 sawa, ukianza na laki sawa, laki na nusu, wewe tu huu mfumo muingie wote kwenye mfumo.
Jamani. Sasa kaka, nilikuwa naomba kuuliza.
Ndiyo.
Hamna ile kupitia pitia kwenye vijumba jumba vya watu uangalie labda kuna kabati.
Kukutembelea si kuna lazima nikutembelee. Nije niangalie kwa kuna push ni TV ipo ya kutosha, mibufa ipo, lakini yote genge lako lazima nilikague linajitosheleza, maana isije kawa hapa wewe mfanya biashara ndogo ndogo unauza genge, nafika pale nakuta kitunguu kimoja, nyanya mbili. Sasa hapo nitakuwa hapo mamangu, lakini kikubwa nataka wajasiriamali ni wainue.
Asante sana kakaangu, asante.
Basi sawa, utaambia na wenzako kwamba mfumo haina matata, hela wazi wazi, ni hela mingi.
Aya.
Haya, karibu mamangu.
Asante kaka.
Haya. Kaingia tu kwenye mfumo hii. Naona la. Sawa. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo, mfumo, wo. Mfumo, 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 wo. Mfumo, mfumo, wo. Mfumo, mfumo, wo. Mfumo. Oh.
Ngoja niwahi maana nishachelewa, sijui saa 3, sijui saa 4 saa hizi. Ngoja niwahi. Nei. Nei.
Abe.
Njoo mara moja. Za asubuhi.
Safi, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Vipi, unaumwa?
Amna uchovu tu.
Unalalalala tu. Sasa mdogo wangu mimi natoka.
Wapi tena hiyo?
Kwanza hapa nishachelewa. Nawahi kwanza mjini mara moja. Ila nakuomba nilindie mlango wangu, sawa? Leo si hautoki? Basi nitaomba ufunguo wangu niweke hapo juu. Sawa eh? Aya. Aya.
Mapenzi, mapenzi. Sawa.
Yaani hapa nawaza jamani, mimi hapa Mungu wangu. Yaani nawaza hadi akili hii. Mimi ndo nishampenda Gumbwa na Gumbwa naye ndo hivyo anataka hela. Mungu wangu, utafanya nini mimi hapa ndo nishapenda nishadata kwenye mapenzi. Ila lazima nifanye chochote kitu ili nimpatie iwe nani hiyo hela Gumbwa, maana na ndio vile nishampenda. Na pale anaponidonoaga nakwambia, Mungu wangu, yani tukiwaga pale akili yote inaruka. Yaani najiona mwenyewe nipo peponi, kumbe ndo kwanza niko duniani. Mungu wangu. Sasa cha kufanya hapa, shapata idea, itabidi nimsubirie dada mamu arudi, yaani nimpige bonge la bomu, nampige kitu kizito. Akija hapa namnyenyekea mwenyewe, natia sura ya huruma. Oh, dada mamu, mamangu anaumwa. Nyoko, mama anaumwa. Wakati mwenzewe mimi hapa nishazama kwenye huu mapenzi hapa nisha.
Odi. Mamangu mie.
Niko huku Aisha, niko huku, karibu.
Hey. Basi siku hizi sijui uzee unaninyemelea. Asante.
Karibu kae. Karibu Aisha.
Asante mama, shikamoo.
Baba, naona umekuja kabla ya Ijumaa ndo umeletezwa hela nini?
Amna. Sijaja kwa sababu ya kuleta ile pesa, lakini nilikuwa na shida na barua ya utambulisho.
Unataka kukopa tena?
Nataka niende mfumo. Sasa pale lazima uwe na barua ya utambulisho ili niweze kukopa, nikave madeni yote ambayo nadaiwa, niweze kulipa deni lako la nyumba. Lozi pia ananidai, Jumaa hiyo natakiwa nilete hiyo pesa. Kuna watu wengine tu wengine wananidai ili niweze kumalizana nao.
Wewe uogopi madeni? Uliokuwa naye mitaani madogo.
Yani mama, mi bila madeni siwezi kuishi kabisa. Yani damu yangu inanuka madeni madeni.
Hatari. Yaani mikopo unapenda kulikoni kitu chochote. Ujione hata huruma Aisha.
Afu mama, nimepika uboba na maharage kule mwingi, tutakuja kula.
Naona umejisaulisha. Kama mimi sipendagi ubwabwa na maharage, napendaga ugali sana kulikoni hata ubwabwa.
Basi sawa. Ila si utanipa?
Kwa nini sikupe? Hiyo haki yako. Mimi kama mjumbe lazima wewe nikupe karatasi uende unakotaka kwenda.
Mimi najua unanipenda sana mama, basi tu sijui unashindwaga kuniambia.
Hivi kuna mtu naye anamchukiaga binadamu mwenzie? Nakupenda sana ila matendo yako ndo mabaya siyapendi. Ndio maana nakuchukia. Angalia mwanangu, mikopo hiyo. Unaenda kukopa mfumo, angalia usije kwa kufumukia. Angalia mwanangu, mikopo. Mikopo sio mizuri. Na uangalie usije ukaniuzia nyumba yangu.
Alafu nilikuwa nataka nije niwaoneshe oneshe pale mazingira ya nyumbani pale, wasaminishe ile nyumba.
We, hapo hapo. Ile sio nyumba ya kuonesha kwenye mikopo. Mfumo inatakiwa ukaoneshe kabati, godoro, kitanda, sijui redio, sio nyumba. Chumbani kwako na kulala ndio ukaoneshe kwenye mfumo. Sawa?
Sawa. Basi naomba.
Sawa, ngoja nikakupe. Unataka mikopo? Ah, pambana na hali yako. Ah, iya.
Asante mama, nashukuru.
Matatizo yatakubebea juu ya matatizo, utabeba, utabeba, utabeba mpaka utachanganyikiwa. Uwe makini sana mwanangu.
Sawa, lakini sasa hapa itabidi maombi yafanyike kwa sababu yani da mimi mwenzenu jamani, bila mikopo mimi jamani nateseka mimi mwenzenu.
Hiyo pesa ya mfumo utakuja kukufumua, utakimbia jiji. Utarudi kwenu sijui Dodoma sijui wapi huko.
Tanga. Sawa, nitakuwa makini. Lakini pia kama itabidi mfumo kunifumua, basi mama nitafumuka maana mimi na mikopo. Sawa, tutaangalia upepo huko kwenye mifumo mama. Asante, mimi naondoka.
Mimi naenda mama. Bye.
Kwa hiyo. Yaani huyu apate tu hizo hela amlipe Ijumaa huyo pesa yake, na mimi hata mimi deni langu nitamsamehe, nimtoe tu kwangu, maana yake atakuja kuniuzia nyumba yangu. Mtoto mdogo anapenda sana mikopo. Haya, tajua.
Dada ma.
Wewe tena.
Dada mwenye nyota yako mjini hapa.
Wacha we.
Hey, dada ukifa uozi. Na ukioza unuki. Hata ukinuka shoga yangu tukifunza bwana.
Shoga yangu mbona kuja na tashtiti nyingi vipi kulikoni?
Heshima yako kwanza, shikamo.
Marahaba, ujambo shoga yangu?
Si jambo dada yangu.
Mdogo wangu mie tena.
We niache dada yangu, nipo kwenye ubora hapa, ubora wangu. Sina mbambamba mdogo wako. Dada, nina kitu kimenikaa hapa.
Nini?
Nimezunguka kote mtaani, nikasema nani akumbwagia ishombo? Dada mamu.
Wacha we.
Nikasema yani yule ndo mstiri wangu. Lake langu langu lake. Maana nikimwambia yule hawezi kwenda kunitangaza.
Kweli kabisa.
Shoga yangu, hapa nilipo natafuta mdhamini.
Ha. Msamini. Hey. Mfumo huo.
Mfumo.
Yaani mfumo atatukusanya wote wana mtaa huko kwenye ofisi zake, maana kila mtu mfumo sasa hivi. Nina imani na we huko huko nakotaka kwenda kukopa ndo kwenye mfumo. Na we upo?
Nakosaje?
Hey. Basi sawa. Yaani hapo ulipo wewe, si unataka mdhamini? Yaani hapo umeniwahi shoga yangu. Maana mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mpango huo. Maana sina mtu mwingine wa kumfuata hapa mtaani kwetu tofauti na wewe. Yaani Neema hapa mimi nilikuwa mguu ndani mguu nje nikufate wewe ili uje ukanidhamini. Maana mimi mpaka fomu nimeshachukua. Tena wewe ndio ungekuta kabisa mimi nimeshachukua mkopo muda mrefu, ni kwa sababu nilikuwa bado sijamalizia. Si nilikuwa na kikundi hapo mitaa ya kati hapo. Nilikuwa na kikundi hapo mitaa ya kati. Kwa hiyo sasa nilikuwa bado marejesho matatu na nimeshamaliza. Na tayari fomu tayari nishakuwa nayo. Yaani hapa kinachonisumbua sasa hivi ni mdhamini. Na nimekaa najua hapa nikienda hapo kwa Neema, nina imani Neema hapo atakuja kunidhamini na pesa nitapata mshiko.
Yaani wewe dadangu, acha tu. Yaani mimi na masuala sijui ya mikopo nilikuwa hata sina. Mamangu hapa anaumwa. Nikaona mie nianze sijui hayo masuala kwenye mfumo, nimeenda kwa kuhangaika we kwenye mikopo, nikaambiwa nitafute mdhamini. Kwa nikaona nani kumtupia shombo hiyo? Dada mamu.
Sasa mdogo wangu, pole sana. Yaani pole sana. Lakini nikwambie kitu, mama ni mama, we nenda tu kamkope, kwa sababu kule nasikia mpaka 50,000 wanakopesha. Unaweza ukampeleka hata hospitali, basi sio mbaya. Fanya nguvu zote, ama hii imekwisha. Hii hapa imeisha. Mimi kukudhamini nitakudhamini. Ila sasa mdogo wangu, mimi mwenyewe nina shida zangu. Shida yenyewe si unajua biashara zangu pale.
Pale dukani.
Si unaona zimeyumba. Ndo nataka nikachukue huo mkopo niongeze ongeze vitu vitu pale, visoda soda, vinywaji. Yaani nakwambia ni hatari. Ndio maana na mimi nataka nikachukue. Yaani hapa nina fomu toka juzi nilivyochukua. Hivi ndo nimefikiria jioni ningekufuata mdogo wangu. Hapa mguu ndani mguu nje. Ungeniona tu nakubishia hodi. Yaani hapa umefanya kuniwahi tu.
Sijali kuhusu hilo dadangu. Yaani hapo inaitwa nipe nikupe, nipe nikupe. Kuhusu hilo wala ondoa shaka.
Sikatai. Yaani niko tayari kabisa mdogo wangu.
Maana nakupendaga.
Yaani mimi nitakudhamini. Yaani usiwe na shaka kabisa. Ila na wewe unidhamini. Wewe janja janja zako. Maana wewe hey, sitaki fujo.
Jamani.
Sitaki malumbano mdogo wangu. Yaani wewe unaniheshimu.
Na kuheshimu. Sio baadaye tukunjane ngumi. Sitaki. Hey, na kuruka futi 100. Mimi marejesho yangu nakamilisha vizuri. Ila usipokamilisha huko kwenye mfumo, maana yule kijana hana masiara. Yaani yule akija kuangalia vitu vyako ndani, akiliona sofa ndo kabisa, akiona TV kama hivi ndo kabisa. Ndo anachokipenda. Kwa hiyo atakapokuja ndani kwako akiviona vile anavyovihitaji, usiporejesha kwa wakati, shoga yangu, ndugu yangu, mimi vitu vyangu aka sitaki. Ndani kwako na namuelekeza ndani kwako. Na vizuri zaidi atakuwa anapafahamu, aje achukue mzigo wako. Haya. Basi ndio hivyo, tumeshakubaliana. Hamna shida. Kesho Jumaa ngapi? Alhamisi.
Kesho Alhamisi dada mamu.
Basi kesho tuende kwenye mfumo.
Mfumo.
Mfumo shoga yangu. Kesho tukachukua hiyo mihela ya mfumo shoga yangu. Hey, mbona mfumo ndugu yangu? Maana mfumo sasa hivi ndio kila kitu.
No.
Inatakiwa tuwai toka, yani tuanzie asubuhi saa 2, maana pale hawaishi watu.
Mama, alfajiri tunakugongea shoga ngongo ngongo, kama utakuwa umelala umejifunga blanketi huko. Mama, alfajiri tu.
Shogangu kunalalika. Mimi mwenyewe ninautaka huo mfumo. Ah. Haya basi, akijaribika kitu mdogo wangu. Sawa.
Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu
Hodi. Wenyewe.
Karibuni.
Asante. Ah, dada mama.
Oh.
Habari?
Nzuri, kwema?
Kwema za hapa.
Nzuri.
Unaendelea salama?
Sijambo.
Ah. Tumepitia bwana, si unajua muda huu. Tulikuwa tumepitia kale kamzigo.
Ah. Basi sawa, haina shida, ngoja nikawachukulie.
Vipi huyu yupo?
Huyu katoka yupo mtaani tena. Si unajua tena mishemishe.
Katoka kweli ama
Ah, hayupo. Si unaona kaweka mpaka kufuri jamani.
wanajifichaga?
Hamna, kafunga kwa nje.
Siwaaminigi hao.
Ah, Kamanda Bunye huyo hayupo huyo.
Jamani, kaweka kome kwa nje.
Wanajifichaga.
Basi ngoja nikakuchukulie.
Haya sawa, haina shida.
Haya.
Yaani nachompendea huyu ana longolongo.
Ana mwezi kama watatu hapa, yote anatoa.
Yaani hana shida kabisa.
Hii hapa.
Ah, asante.
Naomba unitiki kabisa.
Ah, haina shida tayari.
Haya. Naona umenitiki.
Haya, ila huyu tulikuwa tunaomba umwambie kabisa kwa tumepita hapa. Inawezekana jioni, kamanda jioni tuje.
Jioni tunakuja mama hapa.
Sawa.
Kama atatoka mzigo wetu tuukute kwako.
Haina shida. Mimi nafikisha ujumbe.
Kwa hapa si jioni tutapita.
Nitafikisha ujumbe.
Haya, shukrani dada.
Haya, karibuni.
Haya, asante dada mama.
Mimi sinaga hii. Hawa wanajifichaga ndugu yangu hawa.
Ah, huyo katoka Kamanda Bunye. Twende, haina shida. Tutakuja tena jioni.
Mwambie jioni tunakuja hapa mama.
Sawa, zimefika. Kama hajaamini vile.
mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana
Pitie kwa Shema Shaka jioni tuhakikishe mwanangu tunaenda kwa Nei.
Na une tunahakikisha tunarudi naye jioni.
Yaani lazima tumpitie jioni mwanangu. Hapa hivi nikiangalia huyu.
Ehe, kwanza bora tulivyokutana na wewe. Unajikimbiza wapi huko? Maana tumetoka kwako hapo hatujakukuta.
Kumbe mlikuja kwangu.
Sema mamangu, una vigezo vyote vya kuingia kwenye mfumo. Vitu vyako vina thamani sana kuingia kwenye mfumo. Kiukweli naweza nikasema kauli ya kujitosheleza tu, usishike hivyo vitu vya mfumo. Eh bwana, hii sabufa.
Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo
Kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo, mfumo